Nini kinaangaliwa?
Performance.
Performance peke yake, kwa maana uwezo wake uwanjani. Vipi kuhusu nidhamu, ambayo pia ni kigezo kimojawapo cha kumfanya huyu mbele ya kadamnasi tukamtambua kama bora,
Kioo cha jamii,
kama kioo cha jamii pia. Vivyo hivyo hata kwa Bangala inawezekana takwimu zinawabeba, lakini viashiria vingine vya kwamba huyu ni bora upande wa discipline umekaaje?
Nidhamu yao
Hiki ndicho ambacho kilinipa maswali mengi sana na kusema kwamba kuna wakati lazima muwe na sura ya mbuzi. Mtoto wa mjini anasema hivyo kwamba yes, takwimu zinambeba, lakini hapa anaangushwa nidhamu.
Mbovu.
Huyu kama kawatukana watu hadharani na ushahidi wa video upo, anapewaje tuzo hii ya labda MVP wa ligi?
Huyu kampiga mtu kichwa
Huyu kampiga mtu kichwa.
nje nje
Na siku hizi sio unasubiri redio ikutangazie matokeo saa 3 usiku, watu wanaona live.
live.
Anapewaje tuzo huyu?
Huyu kamtaka kumvunja mwenzake mguu
Kataka kumvunja mwenzake mguu na imeonekana kabisa amedhamiria. Kwa hiyo kuna wakati of course ni changamoto ambazo naamini wanaohusika na hizo tuzo ni watu makini, na tungelipenda endelee kufanya kazi hiyo, na siku zote tuzo lazima ziwe na mijadala.
Yes.
Hamna tuzo ambayo haina mijadala, haiwezi kwenda kimya kimya.
Haiwezi kwenda kimya kimya.
Kila mtu na utashi wake na kila mtu ambavyo anafikiria ingepaswa kuwa, lakini kwa sababu hao ndio nominees waliotajwa na washindi ndio hao ambao umewataja, tuwape pongezi, ingawa bado maswali tutabakia nayo mengi kutokana na tabia ambazo walizionyesha katika michezo ya ligi kuu, hasa hao kwa maana ya Nick Bangala pamoja na mwenzake Enoch Inonga.
Inonga. Na hiyo ni changamoto ya kuziboresha na sio kununiana.
Hapana, kuboresha.
Kuboresha, sababu kila mtu kwenye hali ya kawaida, kila mtu anahitaji kitu kizuri.
Ni kweli.
Ni kama jana niliona pia komenti nyingi watu kama hawakuridhishwa kwenye namna ambavyo walikuwa wanafuatilia tuzo
Aha.
kwa maana ya uandaji wake.
Uandaji wake.
Yes. Lakini naomba nikupitishe kwenye, niseme ni andiko ama kwenye andiko ambalo aliandika afisa habari ama mkuu wa kitengo cha habari wa Azam, Zaka Zakaria.
Thabiti Zakaria, Zaka za kazi.
Alianza kwa kusema kupitia kwenye peji yake ya Instagram, ongera washindi, lakini tuzo za wanamichezo hutokana na takwimu na haiba na wajihi. Washindi wa tuzo wanapaswa kuimbwa kama mashujaa ili wawe mfano kwa kizazi kijacho. Washindi wa tuzo wanatakiwa kuwa poster boys ili kuvutia biashara ya mpira. Lakini akaanza, Enoch Inonga Baka ni beki mzuri sana, lakini hakustahili tuzo. Takwimu zinaweza kumbeba, lakini haiba na wajihi vinamkataa. Alimpiga kichwa winga wa Coastal Union akapata kadi nyekundu, hivyo ilipaswa kuwa kigezo cha kumtoa kwenye kinyang'anyiro. Shabani Juma naye ni bonge la beki, lakini hata hivyo hakustahili. Takwimu zake ni bora sana, lakini haiba na wajihi vinamkataa. Shabani Juma yeye aliingia kwenye kikosi bora, kwa hiyo alipata tuzo. Alimkanyaga kwa makusudi Yahya Mbegu wa Polisi Tanzania na akafungiwa mechi 3, hivyo ilitosha kumtoa kwenye mchakato. Kafungiwa huyu. Yaani Kibangala ni mchezaji aliyekamilika, haina shaka. Takwimu za kuandika na kuona zote ziko upande wake, lakini haiba na wajihi vinamkataa. Alionyesha ishara ya matusi ambayo haifai kwenye jamii. Nasreddine Nabi, bonge moja la kocha, na timu yake imefanya vizuri sana kimbinu msimu huu, ambayo ni kazi yake. Takwimu zote zinaweza kuwa upande wake, lakini haiba na wajihi vinamkataa. Alifungiwa mechi 3 kwa mambo yasiyofaa. Ahmed Arajiga ameshinda tuzo mwamuzi bora. Msimu huu mwamuzi huyu alifungiwa kwa kushindwa kumudu mchezo. Kwa matendo yao haya, tunataka kizazi kijacho kiwaone hawa ni mashujaa. Tunataka kuwa ndio wavutie biashara ya mpira. Tusijali upande wa takwimu pekee, kupuuza upande wa personality kwenye branding. Turekebishe hilo ili kuzifanya tuzo zetu ziwe bora pasi na shaka. Mshindi wa tuzo awe ni kioo cha jamii kweli kweli. Ongereni washindi wa tuzo, ongereni kamati, tuendelee kujifunza. Amemaliza Zaka za kazi.
Maoni yake tutaendelea kuyaheshimu na ndio mitazamo tofauti ambayo kila mmoja kwa namna ambavyo amefuatilia msimu, kwa sababu ili uje na hoja lazima uwe umefuatilia msimu, ujue profile ama wasifu wa wale ambao wanawania tuzo na kile ambacho kilifanyika, kwa maana ndani ya uwanja, nje ya uwanja, sio tu kwa performance, pia hata tabia, kwa maana ya behavior za mchezaji mmoja mmoja na wajihi na staha ya hawa wachezaji. Kwa hiyo mjumuisho wa yote hayo ndio unapata kwamba huyu ndio mchezaji bora, MVP wa ligi kuu, huyu kipa bora, huyu kocha bora. Lakini yote kwa yote tunawapongeza.
Tunawapongeza kwa kile ambacho wamekifanya kwenye kikosi bora. Tumeona golikipa yuko Diarra tayari, Shaban Juma yupo kulia, kushoto yuko Shabalala.
Ndio. Shabalala.
Yes, katikati pale anakaa Inonga, yupo pale katikati na Mwamnyeto, juu yao Bangala kama kawaida, yuko Faisal, yuko Sopu katikati, wanaenda yupo Mayele na George Mpole wako mbele, lakini kuna Sako pia.
Mwamnyeto. Yaniki Faisal pia yupo. Mayele na George Mpole. Osman Sako.
Wanakamilisha kikosi cha msimu cha NBC Premier League.